Habari, naitwa Pendo Njau au Helen Honest Njau. Haya ndio majina yangu. Mimi ni mzaliwa wa Manyara, babangu na mamangu ni watu wa Kilimanjaro. Na mimi nimeshikilia ubingwa wa Eastern Central kickbox. Na sasa hivi nimeshaacha ngumi, ni refari na ni mwenyekiti wa kamati ya wanawake ngumi za kulipwa Tanzania. Kweli msema kweli mpenzi wa Mungu, mimi alonifanya niingie kwenye ngumi ni Kaseba. Kwa sababu kipindi ya Kaseba alikuwa anacheza kickbox, nilikuwa napenda sana kufuatilia mapambano yake. Kwanza mara ya kwanza niliona tu, alafu ndo nikawa nayafuatilia. Baada ya kufuatilia, na nilikuwa na washikaji, washikaji wakasema wanamfahamu, wanaweza kuniunganisha naye, wakaniunganisha naye. Na end of the day nikaja nikapanda ulingoni na mimi. Ndoto yangu ikatimia. Mara ya kwanza wakati naanza kufanya mazoezi sikuwa nafikiria. Lakini nilivyoanza kupanda ulingoni, mara ya kwanza, mara ya pili, nikawa naogopa sasa wazazi wangu watajua. Lakini nikawa najua wako mbali, hawawezi kufanyaje kufahamu. Ndio watu ambao nilikuwa naogopa sana wasijue kama mimi napigana. Lakini siku moja nilikuwa nafanya interview, wakasikia kwenye Radio Tanzania. Waliposikia ndio baba akanipigia simu. "Wewe mbona nimesikia kama wewe nini unacheza?" Nikamwambia ndio baba nacheza, napigana. "Kwa nini hujatuambia?" "Ah, nilikuwa naogopa. Ongea na mamako." Nikaongea na mama, mama akanibariki. Kusema kweli pambano lilikuwa ni ngumu. Lilikuwa la Eastern Central. Lilikuwa ni ngumu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya mama na baba kunipa ile baraka, nikawa kama nimepata nguvu ya ziada pia. Kwa hiyo nilicheza vizuri na niliweza kumaliza mapambano yangu vizuri. Kwanza ilikuwa Tanzania, like WKN, World Kickbox Network. Afu pambano la pili nilicheza ya kirafiki, nikaja nikatetea ubingwa wangu, ndo nikaja kucheza Eastern Central na Rehema Chande kutoka Morogoro. Ndo nilipigana naye na alikuwa amenizidi kila kitu. Kusema kweli, afu ndo ilikuwa pambano langu la kwanza kupanda ulingoni. Nilipopanda ulingoni pale nilikuwa naona kama jeneza, kama niko ndo napelekwa ile niagie nini, niagie, naona kama hivi. Lakini nimepagawa kabisa. Baadaye nimekaa kwenye kona, yule dada anakuja sasa kunipiga, hata sijui nifanye vipi. Nikasikia sauti ya Kaseba tu, akasema Pendo push kick. Ndo nikapiga push kick. Baada ya kupiga push kick vile, ndo nikarudi sasa kwenye ring. Ndo nikaanza kupigana. Lakini pambano la kwanza, sijui nisemeje. Nilikuwa ni nilishinda. Yaani nilishinda kwa majaji yote. Kwa sababu ilikuwa la ubingwa na yule dada niliweza kumpiga na yeye mwenyewe alikubali nimempiga. Na tangu siku hiyo dada aliacha kabisa na ngumi. Sikupenda lakini ndio hivyo tena mchezo.
Ah, sawa.
Usiku za kwanza mpaka naenda kusaini, sikuwa na feel kama hii mambo kupigana. Kwanza nilikuwa napenda ugomvi. Lakini sasa zile siku zilivyokuwa zinaendelea kwenda ile nakaribia kwenda kupigana, ndio nikawa napata hofu. Na toroka mazoezini, nazima simu, Kaseba anatuma watu, wanakuja wanifuata, wananichukua, wanaenda mazoezini, wananiambia nani kakwambia usaini? Si ulisaini mwenyewe? Nikasema hata kama nilisaini sinaweza kurudisha pesa zao. Anasema huwezi kurudisha pesa, lazima upigane. Wewe usijifaga mbabe, lazima utapigana. Nikajifikiria kweli napigana, nitaweza kupigana kwenye ring. Mtaani nilikuwa najifanya mbabe. Nani kama mimi? Yaani kidogo lakini wewe. Ndio hivyo nikajenga pande ulingoni, nikashinda. Na baada ya hapo sasa ndo nikawa nimezoea sasa. Nikawa natafuta mimi mwenyewe mapambano, ambaye jamani nataka kupigana, nataka kupigana. Hivyo. Kusema kweli unajua kwa mtoto wa kike. Alafu kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ukienda kupigana mtu anashangaa. Sasa wewe mtoto wa kike, kwa nini usifanye kazi zingine? Kwa nini unakubali kwenda kupigana? Kwa nini unaamua kupigana? Kuna ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka wewe mtoto wa kike kwenda kupigana? Kwa nini watu walikuwa wanashangaa kusema ukweli? Lakini nikamwambia ngumi ni ajira na ni kazi kama kazi zingine na ni ndo damu yangu inapenda. Huo ndo ukweli. Na nilipoanza kupigana walikuwa mashabiki zangu, walikuwa wananishangilia, wanapenda kuja kwenye magemu yangu hivyo. Na sasa hivi nimeweza kuzalisha wasichana wako wengi sasa hivi wanapigana, kuna kina Feriche, kuna kina Jessica, za Baby, kina Stumai, Flora, watu wako wengi, kina Epi Daudi wako wengi. Na kama nilivyokuambia mara ya kwanza, nashukuru sana commission. Commission imenitazama na imeona kwamba ninaweza kuwasimamia, wamenipa kazi. Na ni referee sasa hivi. Yaani nashukuru sana. Nashukuru Mr. Joe ambaye ni president wetu na kamati yote yani ya ngumi. Unajua kila kazi au kila kitu lazima hakikosi changamoto. Lakini vipi unavyozikabili? Changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo ilikuwa ni muda ule wa kuamka alfajiri. Ile ndio ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Ilikuwa ni amke alfajiri niende mazoezini nikakimbie. Unakimbizwa kutoka hapo ni Mwananyamala, unakimbizwa mpaka Seacliff Slipway, unarudishwa, unakuja unakimbizwa sijui mpaka Mwenge, unarudishwa gym, ukifika gym upige begi dakika 30 umalize, unaambiwa ndo kwanza unatakiwa uanze mazoezi. Kwa hiyo ni changamoto kwenye mazoezi nilikuwa naziona, lakini niliweza kuzikabili mpaka nimeweza kuwa mshindi. Na ili uweze kuweza kuwa mshindi ni lazima ufanye sana mazoezi. Kwenye ringi hamna shida. Kwenye ringi dakika 0 tu unaweza kufanya nani tukio na game ikaisha. Lakini vipi utalifanya? Lazima ukubali kufanya mazoezi. Yaani mapambano ambayo niliweza kupigana kwa mtu kutoka nje, nilipigana kwanza na Rukia Nasiriti kutoka Kenya. Alafu kuna pambano lilikuwa limeandaliwa na Sarah Scott kutoka South Africa, lakini ile pambano halikuweza kufanyika. Nilipata mwaliko kwenda Japani, lakini sikuweza kwenda kutokana na matatizo ya kifamilia. Mapambano mengi ambayo siwezi kusahau. Lakini yanatofautiana tu matukio. Ile pambano ambalo lilikuwepo na nilifikiria ni pambano langu la kwanza na pambano langu la nilipigana na Mkenya. Ni mapambano ambayo yako kwenye kichwa changu kila time hata ukiniuliza tu nini na yakumbuka. Sababu kama ya Mkenya yeye pia alikuwepo ni international boxer. Alikuwa ni mpiganaji ambaye tayari amepigana, yani tukisema duniani, kashaenda kupigana sio Marekani, sio kapigana wapi na kawapiga Wakenya na wanavyojua kujituma kwenye mapambano yao. Lakini alivyokuja na alijua mimi atanipiga tu raundi ya kwanza au ya pili. Yaani alikuwa anajua raundi ya kwanza mimi ananipiga, na alivyokuwa ananiona kipindi hicho alikuwa hapo mdogo sana. Akasema, huyu anaweza kupigana ngumi huyu kweli? Eti wewe, kwani usiwe tu mke uolewe uwepo ndani hivyo yani. Nikamwambia kwa nini unanidharau? Akaniambia huwezi kupigana. Yaani mimi nitakupiga hata raundi ya kwanza umalize. Nikamwambia kweli? Akaniambia eh. Nikamwambia ndugu yangu utalia kwenye ringi. Hautaamini. Na kweli hakuamini Rukia. Raundi ya kwanza tulipigana, ameshangaa nimepigana vizuri na nimemaliza. Raundi ya pili mpaka aanza kupiga vichwa. Nikimpiga teke anashika mguu ananitupa chini. Nikamwambia kwani nimekuwa wrestling tena hii? Tunapigana ngumi, tupigane. Tushindane kwa mikono na mateke. Sasa tulikuwa tunacheza kickbox. Nilishinda. Namshukuru Mungu pia. Mimi na watoto wawili. Ambaye mtoto wangu wa pili ni huyu hapa na mwingine yuko shule. Huyu anaitwa Joseph na ndo watoto wangu. Si unajua?
Sawa sawa.
Na swala la kuolewa, nina mwanaume, nina mume. Siwezi kukosa mume, right? Ndoa ni majaliwa.
Sawa sawa.
Nitakula tu nini? Ubwabwa wanasema tunafanya cha mtume sijui.
Yeah.
Hivyo. Hakuna raha kama ukiwa labda siku nichukulie mimi mwenyewe kama mimi mwana masumbwi alafu unakuwa na mwanaume ambaye sio mwana masumbwi, raha sana. Unajua ukishakuwa mwanamke ndani ya nyumba, hata uwe nani, ukishaingia ndani wewe ni mdogo, ni mdogo tu. Mume ni mume tu. Yeye ndo rais wa nyumba, yeye ndo baba, yeye ndo kila kitu kwenye nyumba, lazima urespect it. Kwa hiyo mimi nikiwa hapo na mume wangu anajua na heshima hivyo, na namheshimu na anajua hiyo. Ngumi ina mafanikio, na ndio maana nimekuwa nikiwashawishi sana watoto wengi waingie, na wanaoingia wanapata mafanikio na wanayaona. Unajua kuna ile mafanikio sasa, amepata, lakini wanayaona mafanikio. Unajua ukiweza kuiheshimu hela hata ikiwa ni ndogo, unaweza kufanya jambo kubwa. Tatizo la letu sisi wa Tanzania, unataka upate nyingi ndio ufanye kitu kikubwa. Lakini kumbe ukishapata ile kidogo, ukianza na kile kidogo, kikubwa kitafanyaje? Kitakuja. Mimi ngumi zimenipa mafanikio. Nimeweza kuwa na miradi baadhi midogo midogo kwa sababu ya ngumi zangu hizi. Nimeweza kufahamika pia kwa sababu ya ngumi zangu. Imeniweza kunipatia ajira kwa sababu ya ngumi. Kwa hiyo milele na milele mpaka ataingia kaburini. Na nitamshukuru sana Japhet Kaseba kwa kuweza kunipa, yani kwa kuweza kuniona na kuweza kukubali kwamba mimi naweza na nimeweza kufika hapa nilipofika.
Sawa sawa.
Kwa kuhusu bangi, sijui kama kuna mabondia wanapigana na wanavuta bangi. Sikupingi, ila kwa sababu sijawahi kuona, labda nyie mmeona, ila mimi sijawahi kuona. Na ukitaka kuperform vizuri, na kwa sababu huu ni mchezo, Na ukipigana, ukivuta madawa, sijui ukifanya nini, ukiweka sijui madawa, ukichoma sijui masindano, wanakupima sijui mkojo, sijui damu, ukijulikanika hivyo hiyo ni kesi. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa natumia mimi nguvu zangu asili. Mimi ni mtu wa Arusha, sisi tunakula ugali, tunakula dona. Sawa? Tunakula dona, na kitu cha dona na unasikia kabisa hatuli kushiba, tunakula kumaliza. Kwa hiyo ni nguvu niliyokuwa nayo, ni nguvu asilia. Nacheza na wanaume nani sparring, napanda ulingoni napigana na wanawake, napiga mwanamke, unampiga punch, unaona kweli hii punch. Kwa hiyo wanayefanya ile kuongeza nguvu si nzuri, si shauri. Mapambano ambayo nimechezesha kama referee, nimeshachezesha mapambano kama 5 ama 6 kama sikosei. Nimeshachezesha main card, nishachezesha 2, ubingwa ndo kama juzi nimechezesha. Nashukuru Mungu nilichezesha vizuri. Namshukuru Joanea, katibu wangu Poli, kamati yote ya ngumi. Namshukuru Stazi Mlundwa, wameniona na wameweza Ustazi Yasini. Nikisema Ustazi tu naweza kusema Ustazi, sijulikani, nikamshukuru Ustazi Yasini. Namshukuru Emmanuel Mlundwa, Joanea, katibu Poli, nawashukuru. Namshukuru pia Jafet Kaseba kwa kunipa moyo kwamba naweza. Na hata hiyo ubingwa usiogope, chezesha, unaweza, sababu wameniona. Na kweli nimechezesha vizuri, nashukuru. Nashukuru commission kwa ujumla. Yaani lile pambano kila mtu wengi na marefari pia wenzangu walikuwa wanahisi kama sitoweza. Kwa sababu lilikuwa la ushindani. Na mabondia wale kwa sababu pia wananifahamu. Na mimi niliwaambia nikiwa kwenye ringi, cheza, onyesha mchezo, cheza vizuri, wa convince majaji ili waweze kukupa nini point. Lakini ukileta uhuni kwenye ringi utapigwa, hautashinda. Pambano lilikuwa ni zuri, walicheza vizuri vijana, walionyesha competition ya maana. Kwa mimi kama mimi ambaye nilikuwa ni referee, yani nilikuwa na enjoy pia kulisimamia. Hawakushikana, walicheza ngumi standard wote. Mwisho wa siku atatakiwa kupatikanika mshindi, si ndio? Lakini kwa sisi kama mabondia, sisi tunaona wote ni washindi. Ila japokuwa Tony kaibuka kuwa nani? Kuwa mshindi. Ila pia Haidari Mchanjo pia ni mzuri na ni bondia ambaye hawezi kumpinga yani. Kwa hiyo wote walikuwa ni wazuri, ila ushindi lazima apate mtu mmoja. Kwenye ushindani lazima patikanike nani? Mshindi, na mshindi alipatikanika.
Awesome.
Mimi kama mwenyekiti wa wanawake, kamati ya wanawake Tanzania kwenye upande wa ngumi, ninawaomba kina mama, kwanza tuangalie vipaji vya watoto wetu. Tusiishi kama zamani walivyokuwa wanaishi wazee wetu. Angalia mtoto anapenda nini, mpeleke kwenye kile kitu anachopenda. End of the day kitakuja kumsaidia mtoto na wewe mzazi. Kwa sababu ukisema siwezi, sitaki uende kucheza ngumi, unataka aende kuwa nani? Leo utamwambia mtoto sitaki labda uwe mwana mpira sijui football, utaki kwa sababu mtoto wa kike, unataka awe nani? Kesho ukimkuta yuko sijui mabaa kule wapi, mtoto wa kike anajiuza, anakuwa nini, utaanza kulalamika, mtoto wangu sijui nini. Lakini ungemwacha afanye kile anachokipenda, mradi tu kisiwe kinavunja mila na tamaduni zetu. Lazima kisimame kwenye utamaduni wetu. Unaambiwa Tanzania kwanza, tuipende Tanzania. Mchezo wa ngumi unatangaza nchi yetu. Umeona? Na sasa hivi tumepewa kipaumbele. Tukiangalia nani waziri mwenye dhamana Harrison Mwakyembe ametupa kipaumbele sana kwenye upande wa ngumi. Na nina imani kama sasa hivi tumeweza kupewa kipaumbele, kesho na kesho kutwa watakaokuja wengine wataona tumeweza, wataendelea kutupa kipaumbele, wataendelea kutushika mkono. Kwa hiyo ngumi zinalipa, ngumi ni ajira. Ngumi inaweza kumfikisha mwanao sehemu ambaye hausingeamini. Watoto wanasafiri, wanaenda nje, wanapigana, wanapata hela, wanakuja Tanzania wanafanya mambo yao. Ni uzuri tu watoto wa kike wasome, muwe na elimu ya kutosha, ili hata kama unakuja kuwa mpiganaji, uwe mpiganaji mwenye elimu. Usiwe mpiganaji ambaye hauna elimu. Kwa sababu ukishakuwa na elimu, hata ukipata 10,000 utajua ufanyie nini. Kwa sababu kama ukipata 10,000, una kieneo kidogo, ukiweka kuku zako kadhaa, zinazaa, unauza, unapata maisha na huku unaendelea kucheza ngumi. Kesho na kesho kutwa na familia inabaki kushangaa, jamii sasa, huyu hatujategemea kama angekuwa hivi. Ndio alivyokuwa. Kwa sababu ya nini? Amefanya kile kitu ambacho kimeweza kumfikisha hapo alipo. Akina mama tuwaruhusu watoto wa kike wafanye kazi ambazo au waende kwenye wito wao Ambao kama ni mpiganaji au mpiganaji, kama basi ni msomi basi aende asome awe nani baadaye, waziri, rais hivyo. Kama ni mpiganaji aje kwenye upiganaji. Na wanawake wanayependa ngumi, karibuni sana. Kwa Jafet Kaseba kuna eneo, yani sio kwa Jafet Kaseba tu, kuna majimu mengi. Nenda kwenye jimu ambayo iko karibu na wewe. Mwambie mimi napenda ngumi, nataka kucheza ngumi. Nimesikia ngumi inalipa. Ngumi inalipa kweli.
Anaitwa Haidali Mchanjo. Kufuatana na uamuzi wa majaji, Ramadhani Jefasto 97 kwa 93, Abdalla Neneko 98 kwa 92, Emmanuel Mlundwa 99 kwa 91. Bingwa mpya wa Afrika Mashariki na Kati kwa majaji wote watatu ni Tony.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika na NACTE? Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, kilichosajiliwa na kutambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, tunakukaribisha kwenye nafasi za masomo kwa muhula wa Oktoba 2019 mpaka 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Chuo kina mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea. Ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube at KIU Tanzania au kwenye tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz au kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 77 77 75 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa. Kampala University, exploring the hate.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.